Kwa majina naitwa Masudi Hamad Salim. Kwa sasa ni afisa masoko wa kiwanda cha maji ya Pemba Drinking Water kilichopo Kinyikani. Naomba wananchi wakaribie katika banda letu waweze kujipatia huduma za maji safi na salama kutoka katika kiwanda cha maji ya Pemba Drinking Water ambao tuko nayo katika eneo la Chamanangwe kuanzia tangia siku ya tarehe 7 mpaka leo tarehe 15 bado tupo na tunaendelea kutoa huduma, na huduma zetu ni rahisi sana. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote waje wafurahie kwa sababu tupo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi.
Pengine hali ya ushindani ikoje sasa hapa kisiwani kuhusiana na kampeni hizo za kupunguza maji? Hali ya ushindani ikoje?
Hali ya ushindani tunashukuru kwamba kwa kisiwa cha Pemba tuko vizuri, tunaendelea vizuri na ushindani upo wa kutosha kabisa kwa sababu tuko na wenzetu, lakini tunashukuru kwamba kwa sasa tunaendelea vizuri katika soko na wananchi wametupokea vizuri katika visiwa chetu hichi cha Pemba kwa sasa. Kwa utaratibu ambao unaweza kujipatia huduma ya maji kwa oda, sisi tunao masupplier ambao wanaweza kukuletea mpaka ulipo kwa bei rahisi kabisa, kwa sababu kadri ambavyo unachukua mzigo mkubwa, kusema ukweli, kwa sasa mpaka sasa hivi bei yetu tulionayo ni rahisi na tunauza bei ya 3000. Popote ulipo anakuletea supplier wetu kwa bei ya shilingi 3000. Na tunaye supplier kwa upande wa kaskazini, tunaye supplier kwa upande wa kusini, na bado tunaendelea kuongeza masupplier zaidi katika kila eneo ili kuhakikisha kwamba wananchi imewafikia huduma katika kila upande. Lakini pia tunaye supplier kwa sasa hivi kwa upande wa mkoani ambaye naye pia anafanya huduma na bei ni rahisi kabisa, ni bei rafiki kabisa ambayo iko sokoni kwa kwetu. Tumejifunza kwamba tumepata wigo kwamba tunahitaji kwamba kutumia maeneo kama haya kwa ajili ya kuinua zaidi biashara yetu, kwa sababu ukiangalia kwamba katika maonesho haya kwa 50% tumeshirikiana na wenzetu wa kilimo kwa 100% kwa kweli. Kwa 100% tumeshirikiana na wenzetu wa kilimo kuhakikisha kwamba tumefanikisha maonesho haya, ikiwa ni pamoja na kudhamini maji, kutoa brandi kwa ajili ya maonesho, lakini pia vile vile tumetoa huduma kwa kuwasogezea wananchi huduma karibu kabisa. Lakini pia ni kwamba tunakitangaza kisiwa na maji yetu yamebeba jina la kisiwa. Kwa hiyo kila unapokunywa maji ya Pemba, maanake unaendelea kuibeba Pemba yako ndani ya moyo wako. Kwa hiyo nawashajiisha Wapemba wote waendelee kunywa maji ya Pemba ili waweze kuibeba Pemba yao pia.